Kuna moja kati ya mafansi ambao wako vizuri na karibu na chama la wana GOSSIP Gossip Unlock aliandika kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, akasema tuacheni na Zari wetu bwana, au vipi? So nakubali pia kile ambacho unanambia mwanangu, tunakuacha na Zari wako, lakini leo pia fahamu kwamba The Boss Lady anawakumbuka mafansi wake kwa kuandika neno jingine kubwa la siku pia ambalo wewe mtu ambaye unamfuatilia Zari The Boss Lady unatakiwa kuishi naye pia. Moja kati ya kitu ambacho nilizungumza na nikasema I wish kama Gossip Unlock pia tungepewa pongezi kwa kitu ambacho tumekifanya kwa muda wote ndani ya mwezi mzima. Tumekuwa tukikusogezea tips tofauti tofauti, aina tofauti tofauti ya maneno ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akidropisha kupitia kurasa zake tofauti tofauti, lakini pia amekuwa akitufikia mezani kwetu hapa Gossip Unlock kwa kutoa ya kwake ya moyoni, yani elimu. Amekuwa akishare na mafans wake moment tofauti tofauti ambazo anazipitia kwenye maisha yake, the way ambavyo anakuwa very attacked, the way ambavyo anashambuliwa na maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni namna gani anapambana nayo na anaweza pia kuishi nayo, kwa sababu binadamu sisi hivyo ndivyo tulivyo. Yani usiposema wewe ndugu yangu, amini kwamba unachokifanya wewe ni sifuri kabisa. So kubali pia watu wa kudiscuss, watu wa kudisi, alafu hapo ndo maisha yanakuwa yanaenda safi na mwake mwake. Pia moja kati ya TV ambayo haina jealous kabisa na mafanikio ya Zari the Boss Lady dada yetu, basi mimi naamini ni Gossip Unlock. That's why tumekuwa tunafuatilia na mara nyingi tumekuwa tunaletewa pia info zake mapema kabisa mezani kwetu kwa yale ambayo Zari amekuwa akiyafunguka. Na nilikupromise pia kwamba Zari mwenyewe alisema mwezi mzima huu atahakikisha anashare mawazo yake ya kiutu uzima na mafansi wake wote ambao wanamfuatilia kwa ukaribu. That's why Gossip Unlock pia tukalichukua hilo jukumu na kulivaa likawa la kwetu kuhakikisha wewe mtazamaji unapata kile ambacho unatakiwa kupewa kutoka kwake Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaamini mko wengi ambao mnaamini na mnatamani one day nyie pia mwe ma boss lady kutokana na maisha ambayo amekuwa yanaishi mwenyewe mama yake Latifa. Sasa leo pia ninao ukubwa ama ninalo. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nilisema mara kadhaa kwamba huwa na enjoy kwa sababu Zari huwa hanaga maneno mengi. Yaani unajua ni maneno huwa anayaandika mafupi sana, lakini huwa anayachukulia ule uzito. Na yeye mwenyewe pia alisema nafikiri anaamini kwenye kuongea kwa kifupi kuliko kubwabwaja halafu mtu ukamuelewa. Sijui unanielewa mtazamaji. Yaani achana na kubwabwaja sana. Unajua kuna ndugu zangu huaga mnapenda kuinspire watu alafu wewe mwenyewe kwenye maisha hujafanikiwa. So huaga mnapiga domo sana nyinyi washikaji zangu, lakini kwa The Boss Lady amekuwa hana huo mchezo wa kupiga piga sana mdomo, anaongea kwake halafu maisha yanakuwa yanaenda. Leo ametuandikia hiki hapa. Na kwa nini nimekuwa napenda kuwasogezeeni vitu ambavyo anavifanya Zari the Boss Lady? Kwa sababu ni mtu ambaye amefanikiwa, so naamini kutoka kwake unaweza ukajifunza kitu, sio mtu unaona kabisa mnafanana na situation afu anakuambia nataka ujifunze 1 2 3. Haiwezi kuwa kweli wanangu, au vipi? So Zari the Boss Lady bwana, kitu ambacho amekifunguka naomba ukielewe. Zari the Boss Lady amesema alichokigundua kwenye maisha yake siku zote, siku za upambanaji wake wote, siku zote ambazo amekuwa akipitia ups and down, lakini baadaye alikuja akakubali kwamba anyway binadamu sisi ndivyo tulivyo. Zari amesema amini ya kwamba kwenye safari yako yoyote ya kimaisha, wewe mtazamaji, hata uwe mwema kiasi gani, lakini lazima watu watakusema kwa ubaya. Hatari sana, nimeipenda hii, alafu especially pale nilipoona Zari the Boss Lady mwenyewe ameiandika. Kwenye maisha yake amekuwa na wakwe kadhaa, kwenye maisha yake amekuwa na kila mjomba na kina nani na ndugu kadhaa, lakini amekuwa na mafans pia ambao wanamkubali tofauti tofauti, lakini naamini wako watu ambao walimwangusha mara kadhaa, hata kama aliwatendea wema kiasi gani. Wako wakwe humu ndani, kina mama Dangote au vipi, wapo mawifi kina Esma Platnumz, lakini pia na mawifi zake wengine huko kutokea Uganda au vipi bwana. So naamini alitenda mema mara nyingi, lakini bado alilipwa ubaya. Ndio maana leo ameshare na wewe hii moment. Je, nataka uniambie kiukweli mtazamaji, unaweza ukajifunza kitu kutoka kwake ama utachukulia joking, kwa sababu yeye pia ameipitia hii situation kwenye mafanikio yake. Sasa wewe unayemwona anashine kila siku afu unahisi yeye ni bata tu kwake kila siku, embu sanuka mwanangu, sanuka dadangu, sanuka babangu, mamangu, kwenye mafanikio kuna hizi mambo zipo na siku zote zitaendelea kuwepo, kwa sababu ni tips ambayo yeye ameamua kushare na sisi na mimi nimeamua nishare na wewe mtazamaji. Basi sawa, naamini ime make sense na umenielewa pia kwa kitu ambacho nimekuwa na maanisha kutokea hapa Chama la Wana mjengoni kwetu hapa GOSSIP. Kwa leo mimi niseme tu kwamba ni hayo ndugu zangu, cha msingi wewe unafahamu kwamba ukisubscribe mambo yanakuwa mwake mwake, alafu pia ukiturn on notification kengele, tunaingia yote mjini mapema kabisa. Naitwa Samba